Halo. Naam. Hapana bwana, ni leo tu nitawahi kikao asubuhi na mapema kijijini. Ndio, hakika bila mimi kikao hakiwezi kufanyika. Sawa. I say, kuna mradi wa umeme huko vijijini. Ukikamilika utanipa nafasi nzuri sana.
Wazabuni mmewapata?
Ndo tuko kwenye stage za kwanza kwanza.
James, unataka kutuua?
Mbona umesimama?
Baba Elias, maisha gani haya lakini? Waone huruma hata watoto basi. Kama una hela, tumeishiwa chakula humu ndani. Mungu wangu. Mwanangu, baba yenu sijui hata ana pepo gani. Humu ndani hatuna unga hata wa ugali. Nimechoka na tabia yake.
Mama, achana naye. Wewe unajua kabisa una vijana watatu wenye nguvu. Wewe ngoja mimi nitoke hapa. Narudi na hela.
Huwa analala hivi siku zote?
Ana siku na siku, lakini analala sana mchana.
Mama, sio kwamba ndo kajitengenezea tabia, maana hii tabia yake tunaijua tangu tukiwa wadogo.
Baba yenu kabadilika. Tangu aanze kuumwa sio kama zamani, kawa msikivu. Anaumia sana mgongo na kupumua kwa shida. Ndio maana nimewaita, msaidieni baba yenu aende hospitali kubwa. Elias anajuana na madaktari.
James, James, wewe si kama kaka zako tangu ungali mdogo. Umechukua tabia, umechukua upendo wa mama yako, na hilo ni jambo zuri. Na kuomba mwanangu, usifuate tabia ya kaka zako hao wawili.
Pumzika mzee. Msaada wako ni mama. Eh? Lakini unafanya vitu ambavyo unajua kabisa havipendi. Wewe ni mgonjwa mzee. Sigara tuachie sisi vijana. Zinakuumiza. Fanya hivi sio kwa ajili yako tu, bali kwa ajili ya mama ambaye mko naye hapa siku zote. Tafurahi sana.
Halo.
Kila unabadilika.
Naam. Ndio mkuu. Kikao kesho kipo na ajenda ni zile zile, hakuna kilichobadilika.
Frenki, mama Ali anahitaji umsaidie hati yake pale halmashauri.
Nikumbushe nikifika mjini mama, nitaona nini cha kufanya. Sawa.